Ni Jumatano ya Desemba 22 mwaka 2021. Karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Saa 3 kamili inapofika, mimi Moses Mohamed nakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza mengi ya kimichezo. Na kama ilivyo ada, tunaanzia hapa hapa nyumbani. Kwanza kabisa nikwambie kwamba Tanzania imeendelea kung'ara kimataifa. Mwamuzi msaidizi Frank Komba kutoka Tanzania ameteuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuchezesha michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON zinazotarajiwa kuanza kutimua vumbi Januari mwakani nchini Cameroon. Komba ni miongoni mwa waamuzi 31 ambao wameteuliwa na CAF kuchezesha michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Frank John Komba anaingia kwenye orodha ya waamuzi watano kutoka Tanzania ambao wamewahi kuchezesha michuano mikubwa ya Afrika. Marehemu Gratian Matovu ndiye Mtanzania wa kwanza kuchezesha michuano ya Afrika na ameweka rekodi ya kuchezesha michuano ya hiyo mara 6 akiwa ni mwamuzi wa katikati. Marehemu Hafidh Ali ni Mtanzania mwingine aliyechezesha michuano ya Afrika akiwa ameweka rekodi ya kuchezesha michuano hiyo mara 6 akiwa mwamuzi wa kati. Marehemu Agrey Mzava ni mwamuzi msaidizi wa kwanza kuchezesha michuano ya Afrika akichezesha michuano ya Afrika iliyofanyika kule Afrika Kusini. Omar Abdul Kadri ni nguli mwingine aliyechezesha michuano ya Afrika iliyofanyika Nigeria na kule Ghana. Frank John Komba anakuwa Mtanzania wa tano kuchezesha michuano ya Afrika na anakuwa mwamuzi msaidizi wa pili kuchezesha michuano hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo ya kujipongeza Watanzania kwa kupata mwamuzi kuelekea kule katika AFCON, sasa tuigeukie NBC Premier League. Mashabiki wa timu ya soka ya Simba wamejitokeza kwa wingi kuipokea timu hiyo iliyowasili mkoani Tabora tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC utakaochezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Desemba 24 mwaka huu. Kikosi cha Simba kimewasili uwanja wa ndege wa Tabora kikitokea jijini Dar es Salaam, huku uongozi wa timu hiyo ukijinasibu kuwa wachezaji wamefika wakiwa na ari ya mchezo huo, hivyo wana uhakika wa kupata pointi 3.
Tumekuja na kikosi cha takriban wachezaji 24 na technical staff takriban 14. Tupo vizuri regardless kwamba tulikuwa tuna changamoto ya mafua, lakini for the time being naweza tukasema tunaendelea vizuri na tumekuja kupambana kuhakikisha kwamba tunapata point 3. Tumekuja na wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya mchezo. Tumekuja tayari kwa ajili ya mchezo. Hatuwezi kuanza kumention huyu hayupo kwa sababu hii, huyu hayupo kwa sababu hii, kwa sababu ukitoka kwa Morrison maana yake utakuja kwa Boko, utakuja kwa Erasto Nyoni, utakuja kwa nani. La msingi ni kwamba tumekuja na wachezaji 24 ambao tunaamini wako tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo ambao hawajaja maana yake kuna tatizo moja au majukumu mengine au wana udhuru. Kwa hiyo la msingi tuchukulie kwamba tumekuja na wachezaji 24. Ni kweli timu ya Simba ni timu ya nchi nzima. Ni timu ya nchi nzima, kwa maana hiyo ni kwamba tunaamini wanatabora waje waishangilie timu yao, waje wajiandae kuhakikisha kwamba tunakuja kuwapa burudani, waje waone kwa nini tumekuja kupambana na mwisho wa siku tunataka kupata point 3. Kwa hiyo support yao vile vile tunahitaji, na sisi kwa kuhakikisha kama technical staff tumewaandaa wachezaji wetu vizuri kuhakikisha kwamba tunapata point 3.
Kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba SC, KMC FC inayomilikiwa na Manispaa ya Kinondoni ambao ni wenyeji katika mchezo huo, wamesema wapo tayari kwa mechi hiyo watakayochezea mkoani Tabora.
Sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yanaenda vizuri, lakini pia wachezaji wako na afya nzuri na kwamba kila mmoja sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya Ijumaa dhidi ya Simba, ambapo KMC tutakuwa ni wenyeji wa mchezo na tumehamisha kutoka Dar es Salaam na kupeleka mkoani Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Cha zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka kucheza mechi na Mtibwa, tulisare. Kwa hiyo tunachohitaji katika mchezo huu ni kwenda kuhitaji kupata pointi 3. Ndio maana mpaka sasa hivi bado hatujaondoka, lakini wakati wowote kuanzia sasa hivi timu itasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Tabora kwa ajili ya mchezo wetu huu muhimu. Kwa upande wa wachezaji wote, hakuna mchezaji ambaye ana changamoto. Ni kwamba sasa ni jukumu la nani ambao tutasafiri nao kwenda Tabora, lakini pia ni kina nani ambao watacheza mchezo. Hiyo sasa inakuwa ni suala la kocha mwenyewe, ataamua ni wachezaji gani ambao wanaweza kuanza nao. Lakini kwa upande wetu sisi maandalizi yamekamilika kwa 100% na tuko tayari kwa mchezo. Na cha zaidi tunachokifanya KMC kwa sasa hivi ni kuendelea.
Timu ya Namungo FC imekubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Dodoma Jiji katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Mwenzetu Mohamed Nyaulingo anatupasha zaidi kuhusiana na mchezo huo.
Tuweze
Weka pembeni kule kwa Ngalema. Ngalema tumbukiza ndani kule, gonga kichwa, goli maridadi kabisa lile.
Ni kwa mara ya kwanza timu ya Namungo FC inaweza kufungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani hii leo kwa mabao 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji.
Akiweka kwenye nyavu.
Mchezo ambao ulikuwa wavuta ni kuvute licha ya hali ya wachezaji kusuasua wakiwa kiwanjani. Baada ya mtanange huo kumalizika, nimezungumza na wachezaji nyota wa pande zote mbili ambao hii leo wameweza kutikisa nyavu, watueleze ugumu ulikuwa wapi na urahisi pia ulikuwa wapi.
Kile nyenye Reliant Lusajo anaitumbukiza ndani huku sasa, kibendera kiko chini. He. Haya, nafasi ile sasa kwa Bigirimana Blaise. 1-1.
Namungo ni timu nzuri, ni timu nzuri na uzoefu na wachezaji ma professional. Nashukuru Mungu sisi tulifuata maelekezo ya mwalimu. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwetu kwa sababu joto kali sana tofauti na kwetu. Lakini tulipambana na hiyo hali. Kubwa zaidi tunashukuru Mungu kupata pointi 3. Ya, hiyo nayo imechangia. Hali ya hewa ilikuwa ni ngumu kwetu sisi, ilikuwa sio rafiki. Joto lilikuwa ni kali sana. Sisi hatujazoea hali hiyo. Kwa kweli kwetu Dodoma kuna jua lakini kuna baridi, kwa hiyo hali ya hewa huku ni ngumu sana.
Wachezaji wengi wamecheza wanaumwa, kuna homa fulani imejitokeza katika nchi, lakini ndio hivyo tumekubaliana nao kwa sababu sio kwa sisi peke yetu, kwa baadhi ya timu zote, nawaza kwa Watanzania wote, hata baadhi ya nchi zingine. Lakini ndio hivyo tunajipanga na mchezo wa kuja, na imani tutafanya vizuri kwa sababu tushaona kwamba mambo yatakuwa sawa.
Jo Jamani kutoka ndani tena kwa Jamali Sudi Mtegeta, nafasi nzuri ile kwa Dodoma, bado anaingiza chini chini, nafasi kwa Emmanuel Martin.
Kwenye ufunguzi wa ligi kuu ya NBC katika uwanja huu wa Ilulu, Namungo aliweza kushinda mabao 2-0 dhidi ya Geita Gold, na leo ameweza kupoteza mabao 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hivyo katika uwanja huu wa Ilulu, Namungo amewahi kushinda mchezo mmoja pekee na mingine yote ametoa sare ya 1-1, na hii leo ameweza kupoteza kwa mabao 2-1. Mchezo ujao ni dhidi ya Biashara United kutoka Mara, na mchezaji ambaye amefunga hii leo wa Namungo, yeye amejinasibu ya kwamba watahakikisha mchezo huu wanaibuka na alama 3 ili kuhakikisha wanaufunga mwaka vyema, lakini wanarejesha furaha kwa mashabiki zao. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya wanawake unategemewa kuanza kesho ambapo timu mbalimbali zitashiriki ligi hiyo. Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo anatanabaisha kuelekea kuanza kwa ligi hiyo.
Ya, raundi ya kwanza ya ligi kuu ya wanawake natarajia kuanza kesho. Kuna mechi ambazo zitachezwa kesho na mechi nyingine zitachezwa katika siku inayofuata. Na tayari mambo yote yamekaa vizuri, maandalizi kiutawala yako vizuri. Tunaamini kwamba itakuwa ni ligi bora kama ambavyo tumekuwa tukiona katika kila msimu ambako ligi hii imekuwa ikichezwa, imekuwa ikizidi kuimarika zaidi. Tumeona namna ambavyo timu zimefanya usajili, tumeona jinsi ambavyo timu zimefanya maandalizi yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushindani wa aina yake utakuwepo katika msimu huu wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Ya, ujumbe ni kwa klabu ambazo zinacheza ligi yenyewe kwamba moja, maandalizi ambayo wameyafanya waendelee kufanya maandalizi kwa maana ya msimu mzima, lakini nimeona klabu ambazo pia zimeweza kujiimarisha katika wakati huu wa usajili wa dirisha dogo. Kwa hivyo kikubwa ni kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na ligi bora, lakini pia tunaendelea kupata mabingwa wale ambao wanastahili.
Mabondia wa jijini Dar es Salaam wanatarajiwa kushiriki katika mapambano ya ngumi ya usiku wa mawe Januari 2 mwakani yatakayofanyika ili kuhamasisha mchezo huo. Usiku wa mawe unafanyika chini ya udhamini wa diwani wa kata ya Hananasif Wilfred Nyamwija ambaye anawakusanya vijana na kutazama fursa kupitia michezo.
Tumejiandaa kwa ajili ya tamasha la tarehe 2 ambao litajumuisha mabondia wetu wataopigana katika kata yetu ya Hananasifu na kutoka kata zingine mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Kutakuwa na fight ya Menikadi ambao atapambana Cosmas Cheka na mpinzani wa kutoka Gongo la Mboto Salim Jafari, Tyson Wachanika. Tunaomba ushirikiano wenu, mjitokeze kwa wingi katika mpambano huu ambao utatarajiwa kufanyika tarehe 2 mwezi wa pili 2022. Karibuni.
Niko safi, niko fiti, naendelea mazoezi yangu katika jimu yangu ya Msisili. Pia nashukuru kocha yangu Rodi Muunzi, Simba wa Tunduru. Najua mnaenda kukutana na bondia, ni bondia mzuri, ni bondia mtoto anapanda kwenye ringi ndio mheshimu. Na mheshimu ni bondia mzuri na hakika mechi nitashinda kwa sababu maandalizi yote yako safi na nimemaliza maandalizi yangu.
Mimi katika hili pambano nimejiandaa vizuri. Nasubiria tu hiyo siku ya kukutana na mpinzani wangu, lakini maandalizi yangu yako vizuri. Mpinzani wangu namzungumzia sio kwa mabaya, lakini namsikia yuko vizuri na yupo katika sehemu sahihi, anafanya mazoezi na mimi ndio maana najituma nafanya mazoezi.
Nasubiria hiyo siku tutakayokutana naye.
Nampa salamu, tumwambie jamaa jiandae, niko fiti. Pia vile vile namshukuru diwani yetu kwa show aliyoandaa. Naomba watu waje kwa wingi waangalie show, wafurahi, maana hii ni sports. Mimi ndio piga KO tu. Pamoja najua itakuwa rahisi sana kwangu, maana nimejiandaa vya kutosha, ni KO tu.
Nilikuwa nampa salamu tu Sako Kimbo ajiandae kwamba ishakuwa vita na vita hii ni watu wawili, mimi na yeye. Japokuwa wazungu wanasema mchezo ni sports, lakini ni vita. Hii ni vita. Afanye mazoezi nitamuumiza. Mimi asinichezee vurugu tu. Acheze mchezo wenye kueleweka ili tuoneshe show. Asicheze mchezo wako vurugu vurugu, fujo fujo, kumbatiana kumbatiana sitaki. Nataka tu kwamba acheze mchezo wenye kueleweka ili tuoneshe show.
Hatimaye timu ya Mbeya Kwanza imepata ushindi wa pili katika ligi kuu ya NBC baada ya hii leo kuifunga Kagera Sugar mabao 2-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Imewalazimu Mbeya Kwanza kusubiri miezi miwili kupata ushindi wa pili wa ligi kuu baada ya kupata ushindi wa kwanza Septemba 27 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tupate taarifa kamili.
Ni mchezo ambao Mbeya Kwanza walitawaliwa kila idara na Kagera Sugar. Kagera walikuwa bora hii leo wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara kwenye lango la Mbeya Kwanza.
Mrefu Hassan Matirema wale wale. Matirema anaachia pasi pembeni kwake David Charles Rend. Oh, inagonga nguzo.
Sijui tuite bahati, sijui mkosi, lakini kimsingi Kagera Sugar walifanya kila kitu, lakini hawakufanikiwa kupata bao. Mbeya Kwanza wakicheza kwa kuzuia zaidi wakapata bao la kwanza kupitia kwa William Edgar.
Habib Kiombo anao bado katika nafasi ile sasa, Edgar
Hilo ni bao la tatu la Edgar ambalo baada ya kufunga alishangilia, tofauti na bao lake la kwanza ambalo baada ya kufunga alilia. Kagera Sugar wakaendelea kuchangamka wakimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, lakini Mbeya Kwanza tena wakaandika bao la pili la Oscar Mwajanga.
kupita katikati yao. Oscar Mwajanga anamwekea pembeni sasa kule katika nafasi nyingine tena kule, atafanya nini? Bado Oscar!
Takwimu zinaonyesha kuwa Mbeya Kwanza walielemewa kweli kweli, wakipigiwa mashuti 9 langoni mwao, lakini uimara wa Hamadi Kadedi ukawaweka salama kwa dakika 90. Kwa upande wao Mbeya Kwanza wao wamefanya mashambulizi mawili tu na yote yakazaa goli. Mbeya Kwanza imecheza mechi yake ya kwanza bila kocha wao mkuu Haruna Hererimana ambaye ametimuliwa hivi karibuni, na benchi la ufundi hii leo limeongozwa na kocha Maka Malwisi na msaidizi wake Nizar Kharfan. Francis Baraza yeye ni kocha wa Kagera Sugar. Ushindi wa leo umewatoa Mbeya Kwanza kutoka nafasi ya 15 hadi nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakati Kagera Sugar wao wameshuka hadi nafasi ya 11.
Ni taarifa hiyo ya kina kabisa kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Kagera Sugar ambayo imepoteza nyumbani mbele ya Mbeya Kwanza. Na taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Karibu tena kwa mara nyingine katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed na nikwambie kwamba NBC Premier League inaendelea tena kesho, ambapo katika uwanja wa Azam Complex wenyeji Azam FC wataikaribisha Ruvu Shooting kuanzia saa 1 jioni. Makocha na manahodha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi ya timu zao kuelekea kwenye mchezo huo.
Siku zote kwenye mpira unaambiwa kwamba mtu ambaye ana equalizer vile vile anakuwa yupo katika wakati mzuri, kwa sababu mwenzako anavyokuongoza katika kufunga kama 2-1, 3-2 au 1-0 ukaja ukarudisha, unakuwa wewe uko katika vizuri. Kwa hiyo kuna vitu amevifanya vizuri kama wachezaji na sisi kama technical bench tumeviona, lakini vile vitu ambavyo sisi hatukuvitarajia kama technical bench nadhani tumevirekebisha. Tutaingia kwenye mchezo huu tuko vizuri kabisa.
Tumeshajipanga, yale makosa ambayo tuliyatenda mwalimu kashafanyia kazi. Kikubwa tuna focus na mchezo unaokuja ambao tunaenda kucheza kesho.
Wachezaji tumejipanga vizuri, tunahakikisha tutapambana ili kupata matokeo kwa sababu hatupo katika position nzuri sana.
Kikubwa tumejiandaa kiakili na kimwili ili tuweze kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Pamoja tuna mapungufu mengi ya wagonjwa na wengine kwenda kwenye kozi depo, kwenye kozi zetu za wachezaji wengine baadhi kwenye kijeshi, lakini kuna wachezaji wengine mbadala tutaziba mapengo yao, tutaendelea na mchezo kesho.
Na tupo kwa ajili ya kupambana ili kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Maana ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikatufanya kuwa salama, ni kupata pointi 3 tu na sio kitu kingine.
Mchezo mwingine wa NBC Premier League utakuwa kati ya Geita Gold dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo kuelekea mchezo huo kocha msaidizi wa Geita Gold FC Abeid Choke amethibitisha kuwa watawakosa wachezaji wanne akiwemo Juma Mahadhi kutokana na matatizo ya ugonjwa wa mafua na kukohoa. Mwenzetu Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold ameyasema hayo kwenye kikao na waandishi wa habari wakielezea mchezo wa kesho kati yao na Tanzania Prisons, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa shule ya sekondari wasichana Nyankumbu mjini Geita.
Ni kwamba na sisi pia tumepata matatizo ya afya za wachezaji. Hatujui kuna kitu gani kimeingilia wachezaji. Kuna wachezaji wetu ambao tutawakosa kesho. Juma Mahadhi anaumwa, Mwaibindi anaumwa, wanapata matatizo ya koo na kukohoa. Na baadhi ya wachezaji Pius pia anaumwa, kesho hatutawatumia. Lakini wote wote tuna kikosi kipana na wote wako vizuri.
Na huu upepo na katika maeneo ya mvua. Sasa sisi kwetu kidogo kule mvua ndio tunaondoka na ndio mvua imeanza. Imenyesha kama siku mbili, lakini kifupi ni kwamba mimi nadhani upepo huu labda ni hali ya hewa tu, hii mvua mvua zinavyonyesha. Sababu hata sisi tulivyofika huku tunakuta mahindi makubwa wenyewe tumeshangaa. Wakati Sumbawanga bado kabisa zile mvua ndio si kama kwanza zimeanza. Sasa tujui ni upepo wa mvua, maana Dar es Salaam yalipotokea huko Simba alipotoka nayo na Yanga wamelalamika mechi yetu. Hata hivi tulicheza nao wakati wanasema wengine wanaumwa sijui ni. Sasa tujui upepo umetokea katika maeneo ya inaponyesha mvua hizi nyingi.
Kuhusu mchezo wa kesho, kocha Choki amesema kuwa wanaiheshimu Tanzania Prisons na wataingia katika tahadhari kubwa. Lengo ni kupata ushindi ili kujinusuru katika nafasi ya 14 waliopo kwa sasa. Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Tanzania Prisons amesema licha ya Geita Gold kuwa wageni katika ligi kuu, lakini na wachezaji wazoefu, hivyo wataingia kwa kuwaheshimu. Nao manahodha wa pande zote mbili wamesema wachezaji wapo tayari kukabiliana na mchezo huo.
Sisi tumejipanga vizuri kuendeleza pale tulipoishia. Tupo tayari kuwasilisha kile ambacho makocha wetu wametupatia wiki nzima.
Tukija uwanjani ndio tutakapoona kile tutakachoenda kukifanya. Kitakachotokea basi ndio kile ndio Mwenyezi Mungu alichotupangia, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi tunaomba tupate kitu fulani na Mwenyezi Mungu naye anajua nini alichokipanga.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Kamati ya Kombe la Mapinduzi imepokea udhamini wa kiasi cha shilingi milioni 40 ambazo zitatumika katika mashindano hayo kwa msimu wa mwaka 2022. Akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Iman Due amesema kwa sasa timu zote 10 tayari zimethibitisha kushiriki sambamba na kuishukuru shirika la bima la taifa NIC kwa kuendelea kutoa ushirikiano wao katika kudhamini michuano hiyo.
Tutakuwa na mkataba wao wa kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo tutaanza mwaka huu alafu miaka 3 mingine wataendelea. Kwa hiyo watakao kuja wengine wanaweza wakaendelea nao. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kama nilivyosema, kuandaa maandalizi ya Kombe la Mapinduzi ni gharama. Kulaza timu, kuhakikisha timu zinakaa katika mazingira bora ili ziweze kuperform vizuri, kuhakikisha kunakuwa na wafanyakazi mbalimbali ambao wanakuwa wanafanya kazi kipindi cha Mapinduzi.
Kwanza tumeongeza kiwango cha udhamini kutoka milioni 14 mpaka milioni 40. Milioni 30 inakwenda kwenye kamati kwa ajili ya mambo yao na kila kitu, lakini milioni 10 kwa ajili ya zawadi za wachezaji. Mzunguko wa kwanza tutatoa shilingi 500,000 kwa kila mchezaji. Man of the match ule mzunguko wa kwanza mtoano. Alafu nusu finali itakuwa milioni 1. Milioni 1. Na finali tutatoa shilingi milioni 2. Kwa hiyo mnaweza mkaona msisimko ambao mwaka huu mashindano haya yanayokuja kuanzia tarehe 2 mwezi Januari yatakavyokuwa.
Timu ya Biashara United Mara imeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Yanga SC Desemba 26 mwaka huu, huku uongozi wa timu hiyo ukiendelea kujiimarisha. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Katika mazoezi ya leo yaliyokuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Omar Madenge, baada ya kutoonekana mazoezini kocha mkuu Patrick Odhiambo na msaidizi wake Marwa Chamberi, Meneja wa klabu hiyo amesema hajui tatizo ni nini.
Na sina majibu mazuri sana kwa nini hajafika. Cha msingi nilimuomba ratiba mwalimu ya mazoezi, na kwa sababu sikuipata kwa wakati, basi mimi nilimjulisha kwamba nimeamua kuitisha mazoezi, vijana waweze kufanya mazoezi saa 2 asubuhi, na kama unavyoona kweli wanafanya mazoezi chini ya walimu hao ambao umewataja, na sijapata sababu rasmi kwa nini kocha mkuu na msaidizi wake hawajaonekana katika mazoezi licha ya kuwa nimewapatia ratiba.
Katika hatua nyingine, meneja huyo ameeleza mikakati ya kuimarisha kikosi hicho kwa sasa baada ya kusuasua katika ligi kuu msimu huu, huku nahodha wa timu hiyo Abdulmajid Mangaro akisema wako tayari kwa mchezo dhidi ya Yanga.
Jambo la kwanza tulikuwa tunahitaji kuwapatia vibali, wapate vibali wachezaji wawili ambao ni raia wa nje, Collins na Odongo, ambao kimsingi toka tumewasajili walikuwa hawajapata fursa ya kucheza. Collins ni striker na alikuwa hajapata hata mechi moja tayari. Uongozi umeshughulika tayari, vibali vimepatikana na wako tayari kutumika katika michezo inayofuata.
Kama wachezaji tunajiandaa vizuri kwa sababu tunajua matokeo ya nyuma hayakuwa mazuri sana, ila kikubwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kiujumla pamoja na viongozi tumekaa tumeongea kujua wapi tumekosea na kuweza kusahihisha. Kwa hiyo mimi naamini kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Yanga tunaweza kwenda kufanya vizuri zaidi.
Hata hivyo, taarifa zinaeleza kocha mkuu Patrick Odhiambo ameongea na uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa katibu mkuu Haji Mtete na kuomba kuondoka. Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Wapiganaji wa Vitasa Plus ambao kesho watacheza fainali za michuano hiyo hii leo wamepima uzito jijini Dar es Salaam na kutambiana miongoni mwao. Kama kawaida, Azam TV itakuletea mbashara fainali hizo kupitia chaneli namba 106 Azam Sports 2 kuanzia saa 1 jioni. Matukio yote ya fainali hiyo ya Vitasa Plus kutoka Oyster Bay jijini Dar es Salaam yataletwa kupitia katika chaneli hiyo. Hebu tuwatazame hao mabondia wenyewe.
Kwa kweli tuna vitu vizuri tumeviandaa, kwa mpinzani wangu ajiandae.
Anakusikia hapo, mwambie.
Ananisikia, ananijua vizuri.
Furahi tu, kikubwa ameniambia nisimsumbue. Mimi nakwenda na kauli ya mama, nisimsumbue, asinisumbue, tusisumbuane. Tuoneshe tu mchezo.
Wewe mwenyewe uko tayari?
Niko tayari sana, zaidi ya sana.
Sisi tunajiita Face of Kickboxing Tanzania, kwa hiyo tunataka tuoneshe kwamba kickboxing ni nini Tanzania na wachezaji ni wakina nani. Kwa hiyo mimi na Nyamaume ndo wachezaji mimi naona. Kwa hiyo natamani kila mtu aone ili pambano kwa sababu itakuwa ni pambano moja ambayo itakuwa ni showball. No, napenda kuita showball kwa sababu wote tunapenda mchezo na wote ni wazuri kabisa. Kwa hiyo kazi itakuwepo nzuri kabisa, yani utakuwa ni usiku mrefu sana kesho. Msikose jamani.
Ngoni pale sisi tupo kazini. Kwa hiyo the same tutaona kama tunashirikiana kufanya kazi. Kwa sababu mimi na Isaac we have the same style. Soviet martial art and Sanshou martial art zote zinatokea China, zote ni kung fu. Kwa hiyo watu wajiandae na ladha. Ngumi ladha, kiki tester, hivyo yani.
Baadhi ya mabondia wanasema kwamba kama kauli ya mama vile kwamba usinisumbue nisikusumbue, kwa kifupi tusisumbuane. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.